Matumaini yangu mpenzi mtazamaji kote pale ulipo kwamba upo mzima na karibu katika wimbi la lugha ya Kiswahili. Hapa jina langu mimi basi naitwa Mwalimu Baxtone, na leo basi hapa nazungumza na wanafunzi wa gredi ya nane. Nakumbuka kwamba gredi ya nane watakuwa wanatainiwa karatasi ya pili. Hapa nitakuwa nazungumzia Wema Hauozi, nazungumzia tamthilia, na hapa nitakuwa naangazia wahusika mbalimbali ambao wanapatikana katika tamthilia ya Wema Hauozi. Mhusika wa kwanza ambaye anapatikana basi anaitwa Mabula. Mabula alikuwa na mke ambaye alikuwa akiitwa Mishi. Mishi na Mabula walijaliwa kuwa na mtoto ambaye alikuwa akiitwa Dama. Naye kulikuwa na mhusika mwingine ambaye alikuwa akiitwa Bibuba. Bibuba alikuwa ni rafiki yake Mishi. Kisha kulikuwa na mzee mmoja ambaye alikuwa anaitwa Temba. Temba alikuwa rafiki yake Mabula. Kisha kuna mkurugenzi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Iza. Iza alikuwa mkurugenzi wa kampuni moja pale mjini. Kisha kuna wale wahusika ambao wametajwa tu, mmoja ni Sheila na mwingine ni Saisi. Ni hayo tu kwa sasa, mpenzi mtazamaji. Jina langu mimi naitwa Mwalimu Baxtone.